Karibuni katika makala hii inayotupia jicho tukio lililojiri jana ambapo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitengua uteuzi aliyofanya juzi katika nafasi ya mkurugenzi mkuu wa TPDC. Kabla ya kuendelea, basi ni vema nikiwasomea hii barua iliyohusu tukio hilo. Inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Bwana Thobias Mwesiga Richard. Kufuatia uamuzi huo, Mheshimiwa Rais Samia amemrejesha Dr. James Mataragio kuendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC. Dr. Mataragio ndiye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPDC kabla ya uteuzi wa Bwana Mwesiga kutangazwa hapo jana tarehe 4 Aprili 2021, yani juzi. Dr. Mataragio anaendelea na majukumu yake mara moja. Nami baada ya kupata taarifa hii ambayo ilipokelewa kwa malalamiko na lawama na shutuma dhidi ya Mama Samia, niliandika katika huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter nikasema kwamba hongera Mama Samia Suluhu kwa ujasiri huu, maana ungeweza kabisa kufunika kombe mwanaharamu apite, lakini umefanya kilicho sahihi. Kwa tunaojua kuwa fast track vetting is prone to errors, kosa kama hilo lililotokea si la kushangaza. La muhimu umerekebisha kadhia husika. Kwa nini nimempa pongezi? Nimempa pongezi kwa sababu sote tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu mwenye madaraka makubwa sana. In fact, sio rais tu, hata balozi wa nyumba kumi ana madaraka makubwa sana, na pengine hayo ndio mapungufu ya katiba yetu. Balozi wa nyumba kumi ana uwezo wa kumlaza mtu ndani. Balozi wa nyumba kumi anaweza kufanya maisha ya mtu mtaani yakawa magumu. Kadri unavyopanda juu ndio kadri zile nguvu zinavyozidi kuwa kubwa. Mkuu wa wilaya ana madaraka makubwa kama Mungu katika wilaya. Ukienda mkoani hali inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo rais ni mtu mwenye madaraka makubwa sana. Kwa hiyo Mama Samia alikuwa na uwezo kabisa wa kuamua, hata kama amebaini kwamba kulikuwa na makosa katika uteuzi huo aliofanya, angeamua kukaa kimya, hakuna ambaye angeweza kubadilisha. Na ndio maana alistahili pongezi, kwa sababu unapoamua kufanya maamuzi kwa vile tu umetambua kuna kasoro katika Tanzania yetu, katika mazingira mengine pengine asingestahili pongezi, kwa sababu kama umefanya kitu sahihi, pongezi za nini? Lakini katika mazingira ya Tanzania tunayofahamu, hiki alichokifanya kwa kweli kilikuwa kinastahili pongezi. Na mifano ni mingi. Mnakumbuka kuhusu Bashite. Mara ngapi Bashite alilalamikiwa katika utawala wa Magufuli? Kafanya maajabu, vioja, mateso, vurugu mechi. Lakini baba yake akaweka pamba kwenye masikio na Bashite alitoka madarakani yeye mwenyewe kwa tamaa yake madaraka ya kutaka kwenda kugombea ubunge kule Kigamboni, ndio akatoka katika nafasi ya ukuu wa mkoa, na baada ya kufeli kule hakuteuliwa tena. Lakini mnakumbuka, kwa hiyo ingewezekana kabisa Mama Samia baada ya kugundua kwamba kuna makosa yaliyofanyika katika uteuzi huo akaamua, liwalo na liwe, nani atakayejua? Na nani alijua kwanza jana juzi ilipotangazwa hayo majina kwamba kuna kasoro katika ule uteuzi? Hakuna. Na hata ungejua kipi kingebadilika? Tupo katika mfumo ambao hata kama watu hawapendi kitu fulani hawawezi kukibadili, na tumetoka katika miaka 5 ya uthibitisho wa hiki ninachokisema. Mmeona maamuzi ya Magufuli alivyokuwa akifanya. Alizuia Bunge Live, alizuia mikutano ya vyama vya kisiasa, alizuia uhuru wa vyombo vya habari, alikandamiza haki za binadamu, lakini hakukuwa na moja hata katika hiyo miaka 5. Hakuna cha maandamano, hakuna cha chochote kilichofanyika. Kwa hiyo huu ni isifike mahala watu wakasahau tumetoka katika mazingira gani. Na japo ni haki ya wananchi kudai taratibu zifuatwe, lakini mazingira kama haya wakati mwingine yanawapushi hawa viongozi kuamua kufanya maamuzi ambayo japo yatawakera watu, lakini yatakuwa ni sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi nilidhani uamuzi wa Mama Samia kuchukua hatua ulikuwa sahihi. Lakini ili kuweza kuelewa nini kilichotokea, naomba nielezee kitu kinachoitwa vetting kama nilichokieleza katika tweet yangu. Sasa vetting ni neno la Kiswahili, ni neno la Kiingereza linalotokana na kitu neno vet. Sasa kuvet ni kuchunguza.
Lakini si kuchunguza tu, kuchunguza kwa kuhusiana na jukumu fulani. Kwa hiyo unapofanya vetting, mnafanya kwa ajili ya mtu, kwa mfano anatakiwa kupewa kazi. Kwa hiyo inabidi kufahamu anafaa ile anafaa, ana sifa stahili kuhusu zile, apart from zile ambazo amesema anazo, labda pengine ana vyeti, lakini pia inakwenda mbali kuangalia uadilifu wa yule mtu hususan katika masuala ya kiusalama. Pengine nitoe mfano hai ambao unanihusu mimi mwenyewe. Kabla ya kuingia idara ya usalama wa taifa nilifanyiwa hii vetting, na kila mtu ambaye anajiunga na idara ya usalama wa taifa anatakiwa kufanyiwa vetting. Hizo zilikuwa ni taratibu za huko zamani. Sasa hivi idara ya usalama wa taifa imeoza, watu wanakurupushwa tu kutoka mtaani na kupewa majukumu kama ilivyokuwa kwa hawa watu wa Mataga. Lakini kiutaratibu process ya vetting inachukua miaka mpaka ile mtu kuhakikishwa kwamba yuko sahihi na anafaa kuchukua nafasi husika, kwa sababu pasipo vetting kufanyika kwa ufanisi, matokeo yake yanaweza kuwa na athari kubwa sana. Kumpa nafasi mtu ambaye kesho na kesho kutwa pengine akauza taarifa za nchi kwa nchi nyingine, au alikuwa pengine amepandikizwa na nchi fulani. Na hii ni changamoto ambayo inamkabili Mama Samia. Hizi changamoto nitazizungumzia katika uchambuzi na utarajia kuufanya kuhusu mustakabali wa urais wa Mama Samia pamoja na mustakabali wa Tanzania chini ya urais wake, kama ambavyo nimekuwa nikiahidi katika siku mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo kiutaratibu, vetting ina hatua kama tatu hivi. Hatua ya kwanza ni ya kuchukua taarifa, kukusanya taarifa kuhusu mhusika. Ukusanyaji wa taarifa hizi mara nyingi unamhusisha mhusika. Kwa mfano, anaulizwa jina lake, anaulizwa sehemu aliyozaliwa, anaulizwa tarehe ya kuzaliwa, anaulizwa kuhusu familia yake. Hizi ni taarifa ambazo zinatoka kwa mhusika. Lakini pia taarifa hizi zinaweza kupatikana kwa njia ya siri. Kwa mfano, kwa kupitia nyaraka zake kwenye mafaili au kwenye taasisi kama shuleni au kazini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama mkusanyiko wa jinsi, lakini chanzo kikubwa cha taarifa hizi ni mhusika mwenyewe, na zinaweza zikakusanywa kwa mhusika kufahamishwa kwa nini taarifa zinahitajika. Lakini mara nyingi, kama hasa katika masuala kama ya ajira, mara nyingi mtu haelezwi kwa nini taarifa zinahitajika, na si mara zote ambapo maswali haya yanaulizwa waziwazi, mengine yanaulizwa kwa kificho. Baada ya hatua hiyo, baada ya taarifa hizo kukusanywa, kutakuwa na vetting officers ambao katika mazingira haya ya teuzi zinazofanywa na rais ni watu ambao wako ndani ya idara ya usalama wa taifa. Sasa watu wa idara ya usalama wa taifa wanaweza kuwa na vitu vya aina mbili. Cha kwanza ni taarifa walizokusanya kutoka katika kumhoji yule mhusika, aidha kwa siri au kwa kupitia njia mbalimbali. Lakini pia wanapaswa, idara ya usalama wa taifa inakusanya taarifa. Taarifa wanazokusanya, ndio maana wakati mwingine wanawaambia watu kwamba sema, mie watu wa kitengo walifuatilia kwa kitu gani? Hapana. Watu wa idara ya usalama wa taifa wanatakiwa kukusanya taarifa nyingi sana, halafu wanazihifadhi tu, kwa sababu kuna siku wanaweza kuzihitaji, kwa sababu mtu ambaye leo sio muhimu, kesho rais anataka kumteua. Kwa hiyo ili kupunguza muda huo wa kutafuta taarifa zake, kukiwa na faili lake inakuwa inasaidia kwa namna fulani. Kwa hiyo moja ya njia ni kukusanya hizo taarifa kutoka kwa mtu husika, lakini pia kuna mafaili yenye taarifa za watu mbalimbali. Pengine sio wakorofi ndio mafaili yetu mapana zaidi, kwa sababu kila siku kuna ripoti inaingia kwenye yani. Kwa hiyo huko masijala kwenye idara ya usalama wa taifa kuna kuwa na hizi taarifa za watu mbalimbali. Kwa hiyo katika mazingira haya huyo aliteuliwa, yayumkinika kuamini kwamba pia kulikuwa na faili lake na kuna hizo taarifa husika. Hatua ya tatu ni reference. Sasa hizi references mara nyingi zinafanywa kwa ndio zinazotaka umahiri wa idara ya usalama wa taifa, kwa sababu inawezekana taarifa zilizopo katika mafaili hazijitoshelezi. Maana hizi references zinatakiwa ku cross check kile kilichotolewa na yule mhusika na hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndio wakati mwingine, kwa mfano mie natoka Ifakara, basi anaweza katumwa DSO, afisa usalama wa wilaya Ifakara, au wakatoka watu kutoka makao makuu kwenda kule Ifakara kuthibitisha yale walioyakusanya kutoka kwangu au zile taarifa nilizowapatia katika questionnaire. Wakati mwingine kuna kuwa na fomu ambayo mtu unajaza kuweka taarifa zako, wakati mwingine inakuwa ni hizo njia wanazotumia kupata taarifa. Kwa hiyo katika tukio hili, kwa uelewa wangu, kulikuwa na mkanganyiko hapo, na huu mkanganyiko unatokana na hicho nilisema kwamba it is prone, fast track vetting is prone to errors. Process ya vetting sio kitu cha kufanya usiku halafu asubuhi majibu yakapatikana. Ni mchakato ambao nimeeleza hapo awali, unaweza kuchukua hata miaka kama si miezi, right? Kwa hiyo changamoto kwa Mama Samia ni kwamba anahitaji kuteua watu wapya kuwaingiza katika serikali yake, hasa kwa vile baadhi ya watu wanalalamika kwamba oh, sura zile zile, watu hawafai. Lakini pia naye ili aweze kufanya majukumu yake vizuri anahitaji watu wapya. Lakini Kuteua ni kitu kimoja na kumteua mtu sahihi ni kitu kingine, na kujua kama mtu sahihi katika uteuzi ndio kunahitajika kufanyika hiyo vetting, ambayo ni mchakato wa kiusalama ambao ni vigumu sana kuuharakisha, na unapoharakishwa unaweza kuwa na athari, na athari zake ni kama hizi. Haya ni maelezo ya uelewa wangu mimi kitaalamu. Kunawezekana kuna mapungufu yaliyofanyika, na mapungufu haya yanachangiwa zaidi na ukweli kwamba idara ya usalama wa taifa ina uwezo duni katika uchunguzi. Hili ni tatizo, na hili tatizo litamsumbua sana Mama Samia, kwa sababu huko mbele pia atahitaji kufanya teuzi kama hizi hapo kwa hapo, labda pengine atamtumbua mtu fulani, anataka mbadala wake, atahitaji mapendekezo ya haraka haraka, au atakuwa na jina la mtu ambalo atalipeleka idara ya usalama wa taifa, unawapelekea watu ambao hawajui kukusanya taarifa. Hilo linakuwa ni tatizo. Labda tu kwa kukumbushia, wakati naelekea kukamilisha makala hii, ni ukweli kwamba tumekuwa na kipindi kigumu, na mimi nathamini maoni ya watu kama vile walivyokerwa na kilichotokea. Baadhi wakasema oh, hizi ni dalili za wazi kwamba serikali hii sijui inasuasua, sijui huyu mama, sijui, wakaongea vitu ambavyo sio vizuri sana kuhusu mama, lakini ni uhuru wao. Mimi kwa mtizamo wangu ni kama ambavyo nimeeleza katika makala zilizopita, kuna njia mbili za kumwangalia Mama Samia. Kumwangalia kama mtu aliyotoka CCM, chama cha kiharamia, mtu aliyokuwa katika serikali ya Magufuli, makamu wa rais wa Magufuli, katika serikali tunayojua ilikuwa namna gani. Kwa hiyo hakuna jipya, hakuna kitakalotokea, ni mwendelezo wa mabovu yale. Huo ni mtizamo ambao kwa Kiingereza wanasema pessimistic. Lakini kuna mtizamo mwingine ambao ni chanya, ambao kwa Kiingereza wanasema optimistic, kwamba huyu ni mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wanawake wameonyesha wakati mwingine wakikabidhiwa majukumu wanayatekeleza kwa uadilifu zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo anaweza akaandika historia, tukawa na Jacinda Ardern wetu, yule mwanamama wa New Zealand ambaye amefanya miujiza, au kina Angela Merkel wanafanya vitu ambavyo wanaume wengi vimewashinda. Kwa hiyo pengine huyu ndio wetu, kwa sababu wanawake wanaweza, na wakati mwingine si lazima wawezeshwe, kwa wao wenyewe wanaweza kufanya kitu wanachofanya. Kwa hiyo mimi wito wangu nadhani ni tuwe wastahimilivu, na lakini licha ya ustahimilivu ni muhimu kuelewa haya mambo. Kuna vitu, moja ya changamoto tulizokuwa nazo sasa hivi, baadhi ya vitu vinaelezwa na watu kwa hisia. Sasa masuala kama haya ya intelijensia, sisi hatutumii hisia. Si swala kama nampenda au namuunga mkono Mama Samia au namchukia mtu fulani. Intelijensia iko objective, inaelezea facts, na facts hazina hisia. Ukweli haujali una furaha au una hasira. Lakini unapokuja kwenye mambo ya ubuyu, kuna watu watafuta sifa, kuna watu watafuta likes, kuna watu wataka umaarufu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ndio kunakuwa na mkanganyiko wa vitu kama hivyo. Basi mimi nimalizie tu kwa kuwafahamisha kwamba nitakuwa najitahidi kadri ninavyoweza. Kuna changamoto mbalimbali ambazo pengine zitajitokeza hapo. Mimi kama mtumishi wenu na jasusi wenu nitakuwa nawaletea vitu kama hivi. Nawatakia siku njema, wiki njema na asanteni.